Join kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Sabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zangu.
Hataki kucheza Yanga.
Mimi nimemuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah tutakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli.
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, anatafuta pa kutokea. Ndio maana kazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata hayupo kwenye mechi kamtaja. Ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamnulie Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa.
Ali mnawapiga hapa chenga kusoma maandiko sana, Barafonte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu, tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata.
Yeah.
Tumeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini wengine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Kwenye michuano.